Ndani ya Wanajangwani ambao tayari wameshamtambulisha Kouassi Attahoula Yao. Kouassi Attahoula Yao. Huyu ni mchezaji kutoka ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Huyu ni mchezaji ambaye amekulia katika viunga vya ASEC Mimosas na mwisho wa siku akaenda kucheza baadhi ya timu huko nchini Morocco, ambako baadaye akarudi kwenye timu yake ya zamani ambapo ndipo alipokulia. Lakini mwisho wa siku ni mchezaji ambaye ametua ndani ya kikosi cha Wanajangwani. Huyu ni mchezaji ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Juma Shabani. Kumbuka siku za hivi karibuni Shabani Juma alikuwa na mvutano mkubwa sana na Wanajangwani, na mvutano huo ulikuwa unatokana na yale ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya Yanga, na ilisemekana kwamba Shabani Juma alikuwa hana nidhamu mbele ya uongozi na alikuwa akitengeneza mgogoro kati ya wachezaji wa Kikongo na wachezaji wa Kitanzania. Kuna siku moja ambapo kama ushawahi kusikia historia ya Shabani Juma ni kwamba mchezaji Bangala alikuwa amekaa nje ya benchi kwa maana kocha Nasreddine Nabi hakumpa nafasi ya kucheza kwenye michezo ya kimataifa, akawa yuko benchi. Sasa kutokana katika ule mchezo utakuwa unakumbuka Bangala alikataa alivyoingia kipindi cha pili alikataa, yani kama alikuwa hataki hivi. Lakini kuna mchezo mwingine unaofuata alianza kucheza, ila baadaye alivyokuja kutolewa alianza kugoma, akaanza kuonyesha saini ambazo hakulizika mbele ya kocha. Lakini sasa hapo ndipo ambapo lilipokuja kuanza tatizo, pale ambapo walirudi katika maeneo ya kambi yao. Kuna vikundi vya Kikongo vilikuwa vinatengenezwa na mwenyekiti wao alikuwa ni Juma Shabani, na Juma Shabani aliweza kulazimisha baadhi ya wachezaji wa Kikongo kutengeneza empire yao ndani ya Yanga na kuanza kutengeneza hata migomo mingine ya kufanya kwamba kocha lazima awapange wachezaji hao kwa sababu ni wachezaji wakubwa. Haiwezekani wachezaji wakubwa kama Bangala au yeye wakae nje, yani wakae benchi na wachezaji wengine waingie kucheza. Kitu hicho ambacho kileta mgogoro mkubwa. Mtakuwa mnakumbuka kuna kipindi ilikuwa safari ya Mbeya, kama mtakuwa mnakumbuka, Bangala itabidi waende naye tu kwa sababu ya kupoza ule mvutano. Ilikuwa ni mechi kati ya Singida au Dodoma. Wakati huo Bangala ametoka kuadhibiwa kwa maana baadhi ya michezo ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Bangala akawa ameshindwa kwenda kushiriki na timu, lakini kutokana na vuguvugu ambalo lilikuwa linaendelea, ikabidi viongozi waongozane tu na Bangala ili kupoza ile vuguvugu la kutengeneza empire ndani ya Yanga, kwa maana ya mgawanyiko fulani ambao wachezaji wa Kikongo walianza kutengeneza mazingira ya kuleta migomo na kuleta mtafaruku ndani ya Yanga. Kwa hiyo mambo yakawa yanazungumzwa kwamba ndani ya Yanga hapajatulia, lakini jinsi ambavyo viongozi waliweza kupambana hiyo hali wakaituliza. Lakini tatizo kubwa inasemekana lilikuwa limeanzia kwa Shabani Juma. Juma Shabani ndiye aliyeanzisha hili jambo na kulifanya likawa kubwa sana. Na sasa nini kilichotokea? Viongozi wakawa wameweka kinyongo kwamba huyu sio mtu wa kuweza kukaa kwenye timu hiyo, lakini baadaye kama alipotezea hivi, lakini Juma Shabani ikaonekana kama anaendelea kuleta hizo mambo za kutaka kuondoka au kufanya nini na nini na nini na nini, lakini mpaka dakika hii tunavyozungumza kwamba Yanga tayari wameona kuna namna ya kumleta mchezaji ambaye ataenda kuchukua nafasi yake, na mara baada ya kuja sasa Kouassi Attahoula Yao, ni maana kwamba Shabani Juma, maana yake kwamba milango sasa ya kuondoka iko wazi. Inawezekana wakati wote Yanga wakavunja mkataba na Shabani Juma na akaendelea na maisha mengine. Huyu ni beki wa kulia ambaye ana mchango mkubwa kama utakuwa umebahatika kuona kwenye mashindano ya kimataifa kwenye CAF Confederation Cup ambapo ASEC Mimosas walikuwa wanacheza, utaamini kwamba ni kipaji ambacho sasa kitaweza kuleta chachu kubwa sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na amekuwa ni mchezaji ambaye Anaweza akacheza nafasi kama tatu ama kama sio nne basi ni tatu. Anacheza kama kiungo, anacheza mbavu ya kulia, lakini pia ni winga wa kulia na kushoto ambaye anaweza akatumika wakati wote na mahali popote akaweza kuisaidia timu. Ni mchezaji ambaye ana kasi kubwa sana, ni mchezaji ambaye ni mpandisha mashambulizi, lakini anakaba mpaka jina lake analikaba. Sasa huyu ni mchezaji ambaye anatua ndani ya Jangwani katika msimu huu wa 2023-24, lakini yote hayo ni kukweza kuziba ile nafasi ambayo muda wote inaweza katangazwa, kwa maana Yanga wakaachana na Juma Shabani ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo ni mchezaji kutoka pale Ivory Coast anayechezea timu ya ASEC Mimosas ambaye kwa sasa amesaini mkataba wa mwaka mmoja tu. Tukumbuke hilo, mwaka mmoja, ili msimu ujao akiwa anahamia timu nyingine kusiwepo na ile bwana huyu najua yule kafanya hivi hivi nimekuwa vile. Ina maana tujue kabisa kwamba amesaini msimu mmoja tu ndani ya Wanajangwani. Na huyu ni mchezaji ambaye timu kadhaa zilikuwa zinamtamani sana, lakini ni mchezaji ambaye pia alishawahi kwenda kucheza soka Ulaya ambako haijajulikana timu gani, lakini akaenda Ulaya, lakini baadaye akarudi Afrika. Na nikwambie tu kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup ambapo alicheza michezo mingi sana, katoa assist ya magoli 3, huku katika ligi kuu ya Ivory Coast akifunga magoli 2 na kutoa assist ya magoli 7. Ni mchezaji ambaye huwa anapenda sana kwenda mbele kushambulia, lakini ana kasi pia ya kurudi kuziba mashambulizi na kukaba mpaka jina lake analikaba pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande wa Yanga huenda akaenda kuwasaidia sana kwenye mbavu ya kulia, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kukaa katikati kwa maana ya kuwa kiungo, ana ubunifu wa mipira na ugawaji wa mipira kwa wakati, na ni mtu ambaye anaweza kwenda na kasi ya kwenda kushambulia wakati akicheza nafasi ya kiungo wa chini, anaweza kucheza kiungo wa juu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo anaweza kuwa na faida ndani ya Yanga, anaweza kawa na mchango mkubwa. Lakini wakati wote tunamzungumzia Kouassi Ouattara, Kouassi Taura. Naam, tunapomzungumzia Kouassi Attohoula ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa wanaingia kwenye kikosi cha timu ya Yanga kwenda kujiwinda, kurudi kwenye hadhi ambayo Nasreddine Nabi aliiacha, lakini pia kurudi kwenye kutetea makombe yote mawili, lakini pamoja na ngao ya jamii ambayo kwa tarehe 9 ndipo ambapo Mtanange taanza kupigwa pale Tanga, na atakuwa ni mmoja kati ya watu ambaye ataingia sasa kwenye kampeni ya kutetea kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ngao ya jamii na kombe la FA, kama sio kwenda tena kujitupa katika mashindano ya Mapinduzi Cup yatakayofanyika hapo mwakani kule Zanzibar, ambako Yanga na Simba pia hawakufanya vizuri. Kwa hivyo Kouassi Attohoula ni mmoja kati ya wachezaji ambao tayari wameingia kwenye mchoro wa Yanga, kwa maana usajili wenyewe ambao umeshatangazwa tayari. Kwa kusajili kwa Yanga kwa mchezaji kama huyo inamaanisha kwamba Yanga sasa itakuwa ni timu ambayo inaenda kwa kasi kubwa sana, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiri, kwa sababu kama utakuwa umemwona mchezaji huyu ni mchezaji mwenye spidi. Yanga wamepata chuma ambacho mimi naweza kusema ni chuma cha pua, kwa sababu mwili wake na kasi yake na mikimbio yake ni ina faida sana, hasa kwa washambuliaji ambao wana kasi. Endapo kama Yanga watakuwa tayari wameshajipata kwa maana ya kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, basi Kouassi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao naamini ndani ya kikosi cha Yanga wataenda kushaini kwa kiwango kikubwa. Basi ndo hayo ambayo naweza nikasema kwamba tayari Wanajangwani wameshamtangaza kijana kutoka pale Ivory Coast, Kouassi Attohoula, ambaye ni winga wa kulia, akienda kuchukua nafasi ya Juma Shabani katika mbavu ya kulia, ambaye tayari alikuwa na migogoro ya Yanga na Yanga tayari wameonyesha njia ya kuachana naye ili akaende kutafuta malisho mengine. Kwa wakati wote Shabani Juma tunaweza kuona milango akifunguliwa ya kuendelea na maisha mengine nje ya kikosi cha Wanajangwani. Hatujui ni wapi ambapo ataendekea, pengine anaweza akatua ndani ya viunga vya Azam au akatua sehemu nyingine, inawezekana kwa Simba au maeneo mengine, maisha yakaendelea. Ndivyo ambavyo naweza kukwambia ndani ya Jangwani mambo yanazidi kuwa matamu zaidi kuelekea kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano ya kimataifa, bila kusahau FA, ngao ya jamii na michezo mingine ambayo inaiendea. Tayari kijana kutoka Ivory Coast kashatua, tusubiri nini ambacho kitaweza kutokea. Namba 6 ndo bado watu wanaendelea kuisubiria. Naitwa Lugano Israel, endelea kufuatilia basi Value Sports ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini kucomment na kulike itakuwa imependeza sana pia ukienda kusubscribe, kwa sababu hii ni channel ambayo inakupa taarifa mbalimbali, updates na vitu vingine kama hivyo. Chao.